Kwa jina naitwa Yusuf Gogo, mchezaji wa mpira wa miguu wa zamani ambaye nilipata kuchezea katika vilabu mbalimbali ikiwemo Majimaji Songea, Bandari Mtwara na Azam FC. Nikiwa kama mchezaji wa zamani niliamua kuanzisha timu yangu ambayo inaitwa Gogo Sports Center. Lengo kuu kuinua vijana katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu. Timu yangu ilianza mwaka 2016. Nilifanya mchakato wa kutafuta vijana kutoka sehemu mbalimbali katika jiji hili la Dodoma. Tulianza kufanya mazoezi mnamo mwaka 2020. Tuliamua kuishiriki ligi daraja la 4. Mwaka huo huo tulifanikiwa kupanda ligi ya daraja la 3 mkoa wa Dodoma, na sasa hivi timu yetu ipo katika ligi ya daraja la 3 na tumefanikiwa kucheza mechi mbili katika ligi hiyo. Mechi ya kwanza tumedraw, lakini mechi ya pili tukafanikiwa kupata ushindi. Lengo kubwa la kuanzisha timu hii, kama mnavyojua sasa hivi mpira ni ajira. Mpira ni ajira tofauti na zamani, lakini sasa hivi mpira watu wamehamasika sana. Lengo kukuza vipaji, lakini vile vile kuwatoa vijana wetu katika majanga ya masuala ya uvutaji bange, unga na vishawishi mbalimbali. Vile vile tunajitahidi kuwatengeneza vijana katika misingi ambayo iliyo bora, misingi ambayo ni madhubuti, ili mradi waweze kuja kuisaidia taifa hili katika kupitia tasnia hii ya michezo. Vile vile ujio wetu hapa leo tunakuja katika kutambulisha jezi zetu za msimu huu, pia vile vile kumtambulisha msemaji wetu Bwana Emmanuel. Leo tutamtambulisha rasmi. Lakini katika ujio huu nimeambatana na golikipa wangu hapa Bwana Musa, naye vile vile ataongea lolote alilokuwa nalo, changamoto gani ambazo zina tusibu timu yetu na mengineyo. Kwa hiyo zaidi ya hapo, napenda kuwakaribisha wadau wapenda michezo wa Dodoma waweze kutushika mkono timu yetu, ukizingatia ni changa, ili tuweze kupata vifaa mbalimbali ikiwemo mipira, jezi, bibs, viatu, ili tuweze kushiriki vyema katika michezo yetu hii. Vile vile nilikuwa na wito kwa mkurugenzi wetu wa jiji aweze kutushika mkono, kwa sababu unajua timu lazima iwe na kiwanja. Sasa hivi tunatumia kiwanja cha Dodoma Sekondari ambacho tunatumia kwa hisani ya mkuu wa shule, lakini inatupasa sisi kama timu, kama center, tuwe na kiwanja chetu ambacho tunaweza tukajitegemea. Kwa hiyo wito kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma aweze kutusaidia tuweze kupata uwanja wetu ambao utakuwa unamilikiwa na Gogo Sport Center. Mwisho wa maombi yetu.
Sura iache tu. Iache full nini. Unamtambulisha huyu sasa au aanze kwanza, aanze kapteni.
Sio anaongea kapteni.
Yeah.
Amkaribishe kapteni.
Karibu kapteni, uongee mawili matatu ambayo nini tufanye, nini tusaidiwe katika timu yetu ya Gogo Sports Center. Karibu sana.
Hiyo kazi licha ya safe.
Kazi ya sefu. Kazi ya sefu. Tambulishe jina.
Tuanze.
Kwa majina mimi naitwa Musa Kirua, ni mchezaji na ni golikipa wa timu ya Gogo Academy Sports Center. Sina muda mrefu sana kujiunga na timu, lakini Tangu nimejiunga na timu kuna baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata na kuna mwanga ambao unaonekana mbele. Mwalimu anatutafutia timu angalau na sisi tukacheze kama yeye alivyokuwa amecheza. Kuna changamoto kadhaa katika timu yetu. Changamoto ya kwanza ikiwa ni vifaa, mipira, jezi, bibsi pamoja na koni na viatu kwa wachezaji ambao wengine uwezo unakuwa ni wa chini. Kwa hivyo kama kuna wadau tulikuwa tunaomba waje watusaidie ili tuweze kupata hivyo vifaa vitatusogeza sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine ili tuweze kutimiza malengo yetu kama wachezaji wengine ambao wamepata malengo yao. Kikubwa zaidi ni wahamasishe tu watu kwamba timu yetu ni nzuri na ina mwalimu mzuri ambaye anajua nini ambacho anakifanya na wachezaji wenye viwango tofauti tofauti, na kila mtu anaelewa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya anapokuwa uwanjani na pia nje ya uwanja pia. Na huwa tunasisitiza sana swala kubwa la nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa kila mchezaji ana wajibu wa kumsikiliza mwalimu vile ambavyo anakuwa anavifundisha na kuvifanyia kazi. Kwa hivyo leo ujio wetu hapa kama alivyokuwa ameshasema mwalimu, tumekuja kutambulisha jezi ambazo tutazitumia msimu huu. Kwa hivyo sina mengi sana ya kusema, ni hayo machache tu.
Mkaribishe Emmanuel Charles. Au tambulisha kwanza jezi.
Ni yeye kwanza.
Sio alikaribisha mimi.
Yeye Emmanuel Charles.
Mkaribishe kwanza Emmanuel Charles.
Natumia fursa hii kumkaribisha msemaji wetu mkuu wa timu ya Gogo Sports Academy Bwana Emmanuel Charles. Karibu sana bwana.
Shukrani sana bwana.
Karibu sana Bwana Charles.
Wadhifa mkubwa sana huu ambao umenipatia.
Naam.
Kwa hiyo na mimi nitakwenda kutekeleza vyema.
Karibu sana.
Kwa maana si rahisi kupata wadhifa kama huu, kwa hiyo unapopata inabidi utumie vyema kabisa. Kwa hiyo kwanza asanteni sana ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kufika hapa, ikiwa ni press yangu ya kwanza kufanya nikiwa kama msemaji na nikiwa natambulishwa rasmi sasa kama msemaji Gogo Academy Sports Center. Gogo Academy ambayo ina mikakati mingi, ina plani nyingi na vitu vingi vya kwenda kufanya. Kwa hiyo na mimi naingia katika eneo hili kuhakikisha kwamba naisaidia Gogo Academy kufika kule ambako inatamani kufika. Eneo la usemaji ni eneo ambalo lina vitu vingi, linashirikisha vitu vingi. Kwa hiyo na mimi itakuwa na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba Gogo inafikia katika malengo yake na kuisaidia kuweza kufika vyema. Imani ambayo amenipatia Gogo ni kubwa sana, na mimi nitakwenda kuitekeleza vyema na naahidi kwenda kuitumia vyema kabisa. Kwa hiyo ni kushukuru sana Gogo kwa kuniamini na kunipa nafasi hii, nafasi adhimu. Wapo wengi ambao wanatamani nafasi kama hizi, wapo wengi sana ambao huenda wangetamani kupata nafasi hii, lakini kwa wewe umeona kwamba mimi nafaa, basi na mimi naahidi kwenda kuitumia na kuitekeleza vyema nafasi hii. Nikushukuru sana kwa wadhifa huu ambao umenipatia. Lakini pia sasa, nini ambacho nakwenda kufanya nikiingia Gogo Academy? Ndio kitu kikubwa ambacho
Gogo Sports Center.
nataka kwenda kukitekeleza.
Wewe.
Tuzungumzia Gogo Sports Center ni kituo kikubwa cha kimichezo, kituo ambacho kina malengo makubwa ya kimichezo, kwa maana vipo vituo vingi, lakini Gogo Sports Center ndio kituo ambacho kina malengo makubwa, kina plani kubwa, kinashirikisha vijana wengi ambao kama ambavyo amesema hapa Gogo kwamba ni kuwatoa vijana kwenye makundi mbalimbali kama ulevi, uvutaji wa bangi. Kwa hiyo kuna makundi ya vijana wengi sana ambao wanapotea, lakini kupitia michezo vijana wengi wanapokuwa busy na mazoezi, lakini pia vijana wengi ambapo wanakuwa wanacheza timu mbalimbali, basi hii inakuwa nafasi ya wao kuweza kusahau kufanya mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya tofauti. Kwa hiyo wao pili ni kupata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ya kutengeneza fursa kupata ajira. Ukizingatia Gogo Sports Center inawalea vijana kwa uzuri kabisa na inatengeneza vijana ambao wana vipaji na kuweza kutambua thamani ya vipaji vyao. Kwa hiyo kivipi wanakwenda kutengeneza ajira, tunafahamu hivi sasa soka ama michezo kwa ujumla ni eneo ambalo linalipa kwa kiasi kubwa, na hilo lipo, yani hatuna haja kulizungumzia sana, ni eneo ambalo liko wazi na linaelezeka, na ndio maana kuna kundi la vijana wengi ambao wapo pale Gogo na wanatamani kupata hizo nafasi na waweze kuonekana. Lakini pia Gogo imekuwa ikishirikisha baadhi ya watu kama akina Julio, ni mwalimu mkubwa sana ambaye ni mwalimu mkubwa tunafahamu, amefundisha vilabu vya Simba, amekuwa kocha msaidizi pale, tunafahamu amefundisha Taifa Stars, lakini amefundisha Mwadui, Amefundisha Dodoma Jiji Football Club ligi daraja ya kwanza misimu miwili. Kwa hiyo ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mkubwa ambaye amekuwa akitutembelea mara kwa mara, akitembelea Gogo Sports Center na kuwatazama vijana na kuwashauri. Kwa hiyo kuwa na watu kama hawa ni kitu kikubwa zaidi. Lakini pia kwa wakati mwingine tumekuwa tukipokea salamu mbalimbali, kama ambavyo amekuwa akinisimulia na kunihadithia Gogo kwamba tumekuwa tukipokea salamu kwa watu wengi ambao ni mashuhuri kwenye eneo la soka. Mbwana Ali Samatta amekuwa bega kwa bega na sisi, anatambua kile ambacho tunakifanya, na wakati mwingine tumekuwa tukimtumia kama mshauri pale ambapo tunakwenda kufanya jambo fulani ama tunakuwa katika hatua fulani. Kwa hiyo yeye amekuwa pia pamoja na sisi kuweza kutushauri. Kwa hiyo kikubwa zaidi sasa tunakwenda kuboresha eneo hili la kuhakikisha kwamba Gogo inafikia malengo. Kwangu mimi eneo la usemaji ni eneo kwanza ambalo litakwenda sasa kuboresha ushirikiano na vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunaitangaza vizuri timu yetu, lakini pia kwenda kuboresha mitandao ya kijamii ya Gogo Sports Center kuitangaza vizuri tukiwa na Instagram, Facebook, lakini pia baadaye tunaweza tukawa na YouTube channel ambayo tutakuwa tunafanya vitu tunaweka na vijana wanaonekana wanajitangaza kupitia huko. Kwa hiyo pia huko tunaamini ni eneo ambalo tutalifanya kwa usahihi kabisa. Lakini pia tunakwenda kuhakikisha kwamba tunasimamia mission na vision ya Gogo Sports Center ili kuhakikisha kwamba malengo yake yanatimia. Wana future, wana malengo, wana mikakati ya kuweza kufika mbali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutawasaidia kwenda kukiimarisha na kuhakikisha kwamba inafika mbali, kufika katika eneo ambalo linatakiwa. Ukizingatia tunashiriki ligi daraja la tatu hivi sasa. Unapokuwa unashiriki daraja la tatu, maana yake malengo yako ni kufika ligi daraja la pili, la kwanza na hatimaye ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho sisi tunaamini kwa maana msimu huu tunashiriki ligi daraja la tatu, tunaamini msimu ujao ni ligi daraja la pili. Yaani hiyo haikwepeki. Kwa maana kila baada ya msimu tunavuka hatua fulani. Kwenye hatua moja hatukai zaidi ya misimu miwili. Msimu mmoja tunakaa tunacheza hatua moja, kwa maana ligi daraja la tatu msimu huu, msimu ujao ni ligi daraja la pili. Tutakwenda kukutana na watu wa ligi daraja la pili. Msimu mwingine unaofuatia ni ligi daraja ya kwanza. Hivyo ndivyo vipaumbele ambavyo tuko navyo kwa sababu tunafika, kwa sababu vijana wapo, vijana wana uwezo wa kucheza mpira, vijana wana vipaji na tuwashirikisha vijana. Sisi hatuna mamluki, tuna vijana wengi sana ambao wana uwezo wa kutofa vitu vingi, wana uwezo wa kucheza mpira. Na kwa Dodoma hapa naweza kusema kwamba tunaweza tukawa mfano, tumeona vilabu vingine vikitumia wachezaji ambao ni mamluki, wachezaji ambao wengine kutoka maeneo mbalimbali, lakini sisi tunatumia vijana tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani ambavyo tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunasaidia eneo hili la vijana na tuko serious katika hili. Kwa hiyo niwaambie kabisa wale ambao tunakutana nao kwamba sisi haijalishi tupo katika mazingira gani, tunacheza katika mazingira magumu, lakini sisi mkakati wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza ligi daraja la pili msimu unaokuja. Ligi daraja la tatu ni mwisho msimu huu, na hapa lazima tutaingia na kauli mbiu ushindi kwanza, mengine baadaye. Sisi mambo ya sare, kufungwa, hiyo tunaamini ni bahati mbaya, huwa inatokea. Hakuna ambaye anaingia kwenye mchezo na kuamini kwenda kutoa sare ama kufungwa, huwa inatokea bahati mbaya, kwa maana unapojiandaa na mchezo lengo lako ni kwenda kushinda. Kwa hiyo sisi mkakati wetu wa kwanza, vijana tunaandaa kiakili kwamba wanapoingia kwenye mchezo lazima wahakikishe kwamba wanatupa matokeo ya ushindi ili tuweze kufika mbali.